Siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipe ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumwite huyu msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema,
Nitakwenda.
tumshangilie Bwana Yesu. Na hii habari ni habari ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ametumwa na Ibrahimu ili amtafutie mke kwa Labani, na akampata aliyempenda. Sasa anahitaji kwenda naye kama hivi sherehe hii. Sasa nawaambia, naomba niondoke, muda umefika, niende na binti, lakini wakataka aendelee kuwepo. Inawezekana Joakim na mama pamoja mnasema kwamba mnamwaga binti yenu, moyoni mngependa aendelee kuwepo kama siku mbili tatu. Uongo kweli? Lakini si wenu, amesema mwenyewe anakwenda. Sasa kama ameja kwamba anakwenda, basi tumwage aende. Tumshangilie Bwana Yesu. Amina. Basi kwa sababu amesema mwenyewe kwamba atakwenda, naomba niseme mambo 7 ambayo anahitaji ayapokee sasa anapoondoka kwenda huko katika kuanza maisha yake. La kwanza, Leokadia, haya ni mambo muhimu 7 ambayo nahitaji uyasikilize. Mwanzoni nilisema hivi, ninayo furaha sana kuwepo katika sherehe yako. Mimi tulikuwa darasa moja, Gaudens na Everest tulikuwa darasa moja. Kwa hiyo hao ni ndugu zangu na tunafahamiana na tunapendana sana. Kwa hiyo baba yako amekuzaa, nafurahi tayari wewe ni mtoto wetu. Sasa umekuwa mchungaji, mimi ni mchungaji wako. Naomba nikwambie maneno 7. La kwanza, upendo. Unapokwenda kuanza maisha yako katika ndoa yako nzuri takatifu, naomba uondoke na hazina hii ya upendo katika maisha yako. Muda wote utakapokuwa katika ndoa, utakapokuwa na maisha yako, wewe na mume wako, wewe na familia yako, na wale utakaowakuta huko, tayari kuna wazazi utawakuta huko, naomba uzingatie swala la upendo liwe la kwanza. La pili, heshima. Utakapoanza maisha yako, ndoa yako ili iendelee vizuri, naomba uwe na heshima kwa mume wako, kwa wazazi wako utakaowakuta huko, kwa majirani, ndugu na marafiki. Sasa unakwenda kuanza maisha, uwe na heshima. Heshima asili yake tayari unakwenda kuwakuta wazazi wengine ambao mtaishi nao. La tatu, utii. Kama ulivyowatii wazazi wako, tunaomba umtii mume wako, uwatii wazazi wale utakaowakuta huko, uwatii majirani na uitii ndoa yako pia. Kama umeweza kuiheshimu ndoa, basi na ndoa hiyo basi iendelee, maisha yako yawe ya utii. Utii, unapotii basi lile ambalo utakaloelekezwa na mume wako, basi utii, mambo yakaharibika. Lakini mawasiliano yako, kama vile utakavyomtii Mungu, kama utakavyowatii wazazi, basi uwe na mawasiliano na mume wako mazuri, lakini uwe na mawasiliano mazuri na kanisa lako na Mungu wako. La tano, ubunifu. Unakwenda sasa kuanza maisha yako, unahitaji kuwa mbunifu, ugundue mambo mazuri, sio mabaya. Uwe mbunifu, yale najua una vipawa, sina mashaka, uendeleze zaidi hapo, ili ndoa yako iendelee kupambwa kwa yale utakayokuwa unayabuni, kwa sababu najua una kipawa, umesoma, basi ubunifu usije kusema kwa sababu nimeolewa basi sina haja ya kuwa mbunifu. Hilo ni la tano. La sita, katika maisha unayokwenda kuyaanza sasa, tunapokuasa tunaomba uwe na usemi mzuri, kauli nzuri, maneno mazuri utakayokuwa basi watu wanajifunza toka kwako, kama Mkristo, kama mtu wa Mungu ambaye umefunga ndoa takatifu. La saba, Nimependa liwe la mwisho, yapo mengi kwa sababu nimehitaji maneno haya saba yako katika namba kamilifu. Umpende Mungu, uwe mtu wa sala na maombi. Usije ukafika mahali kwa sababu umeolewa basi Mungu mweke pembeni. Hapana, endelea kumpenda Mungu wako kwa sababu huyo ndiye amekuwezesha sasa. Hii sherehe ni Mungu. Naomba uelewe hivyo. Wazazi wako wamekutunza, lakini Mungu mwenyewe ameingilia kati. Sasa unakwenda kuanza maisha mapya. Tafadhali tunakuomba umpende Mungu, uwe mtu wa sala na maombi. Mungu akubariki sana na kutie nguvu, kwa sababu tayari neno la Mungu nasema yule mtumishi wa Mungu alipokwenda kumtafutia mke Isaka, mtoto wa Ibrahimu, baba wa taifa la Israeli, baba wa imani katika taifa la Israeli, na sisi tuko katika hili taifa ambalo Mungu ameingia kupitia Yesu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Basi tunaomba uwe mtu wa sala, uwe mtu wa maombi, upende.